Kwa live nadhani Watanzania wengi na washabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wamemwona Debora Fernandes, touch zake, the way anavyo possess, anavyoisogeza timu kucheza. Unamuona msimu unaokuja atafanya maajabu sana.
Debora sio msimu unaokuja, hata msimu huu anaweza akacheza vizuri kwa sababu ya position anayocheza. Debora anacheza namba 6, namba 6 ambayo anayocheza ni ile ambayo nini mwalimu kakutuma ukakifanya, tofauti na namba 6 za sasa ambaye atakuwa anaweza akafanya vitu vingi bila ya kuambiwa chochote na akafanya. Debora ni mchezaji ambao tunasema wale old school type ya viungo wa zamani, sio wa kisasa. Ni viungo ambao ni wagumu, ambao wanacheza sana na sehemu yao kubwa ya kujilinda kuliko kusogea juu. Sasa hii ndio ambayo inaweza kumfanya kukaa katika nafasi muda mwingi. Nani ambaye anaweza akaungamana naye kuunganisha kupata double pivot nzuri ambaye anaweza akalinda kiungo cha chini? Hiyo ndio changamoto. Nani ataingia kuungamana na Debora Fernandes katika kiungo cha chini ili aweze kufanya communication nzuri baina ya yeye na viungo wa juu? Hii ndio changamoto kubwa. Debora sio tatizo. Debora anatakiwa aongezewe mtu ambaye anaweza akawa expert wake na akawa anamfanyia vitu zaidi, ili Debora akawa free kuwazuia, kuwalinda viungo masentafu wake na kuifanya timu iende juu. Sasa
Ngoma hawezi kuwa chaguo sahihi kucheza na Debora,
Ngoma hatoshi kwa sababu kwanza Ngoma ni mzito. Debora ni mwepesi, ni ndio maana nikakwambia kwamba hii ni type ya wale viungo wa zamani. Ni mwepesi, anatama, yani ana enjoy kucheza muda mrefu. Ngoma mwili unamkataa. Yaani mwili unamkataa kwa sababu ya as a age na mwalimu pia ile speed anayoitaka Ngoma hatuweza kwendana naye. Na ndio maana alisema afiti. Inahitajika ni watu ambao unaweza ukaenda naye na ukasema kwamba emu huyu anaweza akafiti. Yusuf Kagoma, Awesu Awesu. Sawa bwana. Hawa watu wanaweza wakaingia na wakapush kwa sababu bado damu zao zinachangamka. Wanaweza wakaenda speed katika kila game. Angalia hata mechi na Coast kipindi cha pili anaingia Kevin Balua. Umeona? Anakuja anaingia huyu bado hau anabaki. Debora anaingia anabaki. Umeona? Kwa hiyo hawa watu ambao wanafanya timu muda wote iweze kupush kwa juu, speed iwe kubwa. Sasa kwa Ngoma kwa mchezo wake wa slow, sitaki kuamini kama ataendelea kufiti ndani ya Simba au kusalia.
atapitia wakati mgumu sana.
Naamini hata kucheza atakuwa anapata nafasi ndogo mno na kutamani hata kuondoka kwa watu waliokuwepo sasa hivi.
Tushifti pasi twende kwa Young Africans, mabingwa wa ngao ya jamii hawa. Msimu unaokuja wa 2024 2025 wamefanya maboresho kwenye baadhi ya nafasi ambazo zilikuwa ni changamoto. Wamemuongeza mtu kama Duke Abuya, wamemuongeza mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Tuanze kwa Dube pale pale, the smile killer, ana smile sana.
Yeye ni kazi yake kufunga. Tukizungumzia Prince Dube sio mara ya kwanza ya pili au masikioni mwetu ni mgeni. Prince Dube ni type ya striker ambao hawazungumzwi sana, lakini yeye anazungumza na goli inatosha. Yanga ni kila mchezaji anacheza kwa kujitoa 100%. Ndio inapelekea matokeo kuja, kwa sababu wanaamini kwenye ushindi. Unapopewa nafasi, manake haijalishi umeanza au unatokea sabu, kuonyesha kile kitu ambacho kinatakiwa ukionyeshe na ukitoe kwa wakati sahihi na muda sahihi. Ndio inawafanya Yanga ikulazimishe wewe kuruhusu makosa na kufungwa. Ndio inakulazimisha wewe uzuie wanavyotaka wao au akufunge wanavyotaka wao. Hiyo ndo Yanga ambayo iliyokuwa kila sehemu ina ubora wake. Ukimzungumzia Dube utamzungumzia kwa uzuri wake na upana wake, ukimzungumzia Pacome utamzungumzia kwa uzuri wake na upana wake. Kwa hiyo kila mchezaji mmoja mmoja wa Yanga maana yake una uwezo wa kumpa sifa zake na atumalizi. Maana yake sifa zao ni kubwa na nyingi, kwa sababu wanaposema kwamba ni timu nzuri sasa hivi Afrika, wana behave kwamba waliprove kwenye kila engo. Augsburg 2-1, mpira mzuri uliuona. Kaizer Chiefs kafungwa 4, mpira umeuona. Simba Sports tulizuia kwa upande wetu vizuri tu, lakini tukaruhusu 1. Maana yake huwezi kumzuia. Azam FC 4-1, maana yake kwamba ukiwa na ukuta legele mama, maana yake kula 4 ni kawaida tu. Umeona? Kwa hiyo maana yake 4 ni mchezo wao, kwa sababu sio 4 tu, 5 unakumbuka, ni mchezo wao tu. Hiyo ni kwamba ni timu ambayo imebalance kwenye kila upande.
Kwamba ukimtoa mmoja anayefuata kama yule alotoka au ni zaidi hata alotoka, kwamba Simba Yanga ina wachezaji wawili wawili kwenye kila engo. Ukimzungumzia Dube utamtaja na Beleke, utamtaja na Mzinze, utamtaja na Msonda. Ukimzungumzia Pacome utamtaja na Chama. Ukimzungumzia Azizi utamzungumzia Sheani, utamzungumzia sijui Max Nzengeli, utamzungumzia Duke Abuya, utamzungumzia Azizi Andambwile, utamzungumzia Ucho. Yani kila mtu atataka kumuelezea kwa jinsi kila anapopata nafasi ya kucheza basi anaonyesha ule umahiri wake na kwa nini aliaminiwa kuwa ndani ya Yanga Afrika. Hicho kitu kinafanya Yanga ishinde mechi nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kwamba hata wewe utamani kukutana na Yanga kwa sababu unaamini nikikutana na Yanga kama sijazuia vizuri basi mimi nne zinanihusu.
Tuje kwenye swala la wadhamini, watu wengi sana wamekuwa wakipigia kelele why GSM wanadhamini timu sita. Unadhania GSM kudhamini timu sita hii inawapa asilimia kadhaa Young Africans kutoa ubingwa mara kadhaa? Maanake watu wengi wamesema kabla ligi ijaanza tu GSM tayari ana pointi 36.
Sio kweli. Tunapozungumzia udhamini tunazungumzia Azam anatoa hela ligi nzima. Tuseme ule unaitwaje ule? Ule ni udhamini vile vile. Tukizungumza kwamba GSM anadhamini vilabu vingi, udhamini ni kitu kingine kabisa. Ni kwamba mnakaa kitako, mnawekeana mikataba. Mimi nadhamini ili nembo yangu ikae hapa. Hakuna kitu kingine zaidi ya hiko. Manake mmekaa mmeweka mikataba na mikakati. Mnataka kuniambia Pilsner anadhamini Simba peke yake? Kuna watu wengine nao wanadhaminiwa na Pilsner. Wanataka kuniambia hizi timu zote za Simba sasa nazo anachukua point. Tutoke huko kwamba sisi tunataka tufanye mpira uwe biashara. Wadhamini wanapokuwa wengi, manake ligi yetu inakuwa, vilabu vinakuwa vinajitoa katika ukata na kufanya uchumi wao uimarike. Hii isije ikawa senario mbaya kwa kila mtu ambaye anayekuwa na kuamini kwamba GSM anakuja kukandamiza soka la Bongo. GSM anakuja kukuza mpira wa Tanzania kama alivyofanya Azam, kwamba hawa watu wanataka kusaidia vilabu visiwe na shida, kwa sababu kulikuwa timu zinafikia hatua zinashindwa kusafiri kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kuja kucheza mechi. Sasa kama sasa hivi timu kama Singida ina uwezo wa kupanda ndege na kuja Dar es Salaam, kuna ubaya gani wadhamini waendelee kuwepo na Namungo na JKT na nani waweze kupanda ndege vile vile wafike kwa wakati, tuone mpira mzuri, isiyo kwamba mtu kachoka kasafiri muda mrefu kachoka sasa ndo anakuja. Tunataka tuone yale, kila klabu ina mabasi ya luxury ambayo mchezaji atakaa na kurelax, atasema sasa mimi naenda kucheza mpira, na kila mmoja aamini hii ni kazi sasa, na sio kwamba tunacheza kujifurahisha. Hapana, football ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo wadhamini wanapokuwa wengi wanafanya thamani ya wachezaji wa kibongo nayo inakuwa vile vile, uchumi wao utakuwa, yani source of income inazidi kuongezeka. Kama alikuwa analipwa mshahara 200,000, maana yake wadhamini wanapokuwa wengi una uwezo wa kulinga na hata kuongezewa 500,000. Umeona? Lakini timu ikiwa ina ukata, we huwezi kulinga kupokewa 200,000, maana yake sio 200,000. Hata ukiwa unalipwa 70,000 kwa mwezi au utaambiwa hela yako subiri, utaendelea kudai. Hayo mambo yalikuwa yapo, si yalikuwepo? Lakini hili wadhamini wanavyozidi kuwa wengi, ni maana yake wanakuja kufanya hizi vilabu vyetu vitoke katika ukata na kuweza kujisaidia wao wenyewe katika hizi hali za usafiri, malazi, makazi, kula na kila kitu, iweze kuendesha vilabu vyao. Mimi sioni tatizo la GSM kudhamini vilabu vingi.
Hivi.